اللهم نور قبرها بنور الإيمان.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور الإسلام.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Jenga kwa mikopo, kwa jasho na damu, faqad sukinat, zimekaliwa na watu wengine, zimerithiwa, ima zakaliwa na watoto wenu au zimeuzwa zakaliwa na watu wengine. Amma duru faqad sukinat, nyumba mlizozijenga zakaliwa. Wa amma alazwaju faqad nukihat, na wale wake zenu mlokuwa mkiwapenda wamekwisha kuolewa na waume wengine. Wa amma alamwalu faqad qusimat, na ama mali zenu mlizozikusanya kwa shida na raha, kwa tabu na dhiki, faqad qusimat, zimegawanywa tayari, kila mtu kachukua fungu lake. Hadha khabaru ma indana, Imam Ali ayaambia yale makaburi, hadha khabaru ma indana, hizi ndio habari tulizonazo sisi huku duniani. Famadha indakum, mna habari gani huko mliko? Kisha Imam alayhi salam akawageukia waliokuwa nao akawaambia, law istata'u al-ijabata laqalu inna khaira zadi taqwa, lau wengeliweza kujibu, lau wengeliweza kuitika, wengelisema inna khaira zadi taqwa, hakika bora ya masurufu ya safari ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba hii safari ya akhera, zawadi bora kabisa ya kubeba ni takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutenda matendo mema, kuacha mambo maovu aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio safari bora, ndio masurufu bora kabisa ya safari hii ya akhera. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukumbusha kila siku tuyakumbuke mauti. Tusione kwamba ni jambo la watu fulani, la watu wazima, la wazee. La, mauti ni safari ya kila mtu, na kila wakati yatakikana uwe tayari kwa ajili ya safari hii ya akhera. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza sahaba wake Salman al-Farisi, akamwambia, kaifa dhikruka lilmauti ya Salman,